Naitwa Godfrey Mweruka, mkuu wa wilaya ya Karagwe. Ninachosema kitu walichokifanya watu wa Wizara ya Afya, lakini pia kwa kushirikiana na UNICEF wamefanya kitu cha maana sana ambacho kitakuwa na tija kubwa ndani ya wilaya ya Karagwe. Swala la Ebola ni tishio katika nchi yetu, lakini likiingia wilaya ya Karagwe maana yake ni kwamba nchi nzima itaathirika. Wilaya ya Karagwe ni miongoni mwa wilaya za mkoa wa Kagera na ni wilaya ambayo ina uchumi uliopo juu. Mwingiliano wa watu ni mkubwa sana. Takriban kwa siku moja wilaya ya Karagwe inapata malori 80 mpaka 100 yakitokea nchi ya Kongo kwa ajili ya kuja hapa kubeba kahawa na kupeleka maeneo mengine ya nchi yetu au hata nje za nchi. Kwa hiyo hali hiyo ni hatari sana, kwa sababu sisi sasa tunakutana moja kwa moja na madereva wanaotoka kule. Lakini kama hiyo haitoshi, tuna mialo mingi ya maji. Watu wanatoka hapa wanaenda Uganda, watu wanatoka Rwanda wanaenda Rwanda, watu wanaenda Burundi. Maana yake ni nini? Mwingiliano wa kijamii ni mkubwa sana. Sasa haya malori ambayo ni mengi yanaingia ndani ya wilaya ya Karagwe yakitokea nchi za Kongo, Rwanda, Burundi, maana yake hawa sasa wanakutana na wananchi ambako tayari ugonjwa uko huku. Kwa hiyo iwapo ugonjwa utakuwa demokrasia ya Kongo ambako malori yanatoka mengi kuja hapa kwetu, maana yake tuko hatarini, hatuko salama. Sasa ili tuendelee kuwa na salama ni lazima tupate mafunzo, na ndicho wanachokifanya Wizara ya Afya. Na ndio maana tunawashukuru sana Wizara ya Afya kwa sababu wakifanya hili watatusaidia sasa wananchi wetu waendelee kuwa salama. Nitoe wito kwa wananchi wa wilaya ya Karagwe, wageni wote wanaoingia ndani ya wilaya ya Karagwe wakitokea nchi mbalimbali, kwa maana ya nchi ya Kongo, kwa maana nchi ya Rwanda, kwa maana nchi ya Uganda, kwa maana ya Burundi, ni lazima wafikishwe kwenye vituo vyetu vilivyomo mpakani ili waweze kuchekiwa. Kama kule Kabanga tunacho kituo, huko Mtukula kwa wenzetu kwa maana ya Misenyi, lakini kule Ngara kwa maana ya Kabanga. Kwa hiyo wakipimwa hao tutakuwa salama. Na nishukuru kwamba mipaka yetu yote sasa tunashirikiana kikamilifu kuhakikisha kwamba tuko salama. Kwa hiyo niwaombe wananchi, hata wageni wanaopita kupitia kwenye maji kuja kwetu, wasiwapokee kirahisi bila hao watu kupimwa, kwa sababu kwa kufanya hivyo tutaingiza ugonjwa ndani ya wilaya ya Karagwe.
Kwa majina naitwa Dr. Meshack Chinyuli, natokea Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Idara ya Kinga, natokea kitengo cha elimu ya afya kwa umma. Asante sana. Karagwe ni mwendelezo wa semina ambazo tunaendelea kuzifanya katika halmashauri zote za mkoa wa Kagera. Na hizi semina zinahusu makundi mbalimbali ya kijamii. Lakini hatujaishia tu kwenye jamii, pia inahusisha viongozi waandamizi wa hizi halmashauri na wilaya. Kwa hiyo kundi la kwanza ambalo tumelilenga ni wale viongozi wa wilaya, kwa maana ya mkuu wa wilaya pamoja na kamati yake ya ulinzi na usalama. Lakini vile vile tuna makundi ya viongozi wa dini kutoka dini mbalimbali na madhehebu ambayo yanapatikana kwenye mkoa huu. Lakini vile vile idadi kubwa ni wahudumu wa afya ngazi ya jamii, community health workers. Hawa pia wapo na ndo lengo kubwa la kuja kuzungumza nao. Kwa upande wa viongozi wa juu tunataka tutengeneze namna ambayo hawa viongozi watashawishika kujua kwamba Ebola ni tatizo kubwa na watatuonyesha ushirikiano na kututengenezea mazingira mazuri sasa ya kufanya kazi za kuhamasisha na kuelimisha pamoja na kuihusisha jamii. Lakini vile vile wanaweza wakatusaidia kwenye kututengenezea baadhi ya mazingira, lakini vile vile hata kutupa msaada kwenye baadhi ya mambo wakati wanapanga bajeti mbalimbali, watupe msaada ili tuweze kufikisha hii elimu. Lakini haya makundi sasa ndio lengo letu kubwa. Tunataka tufikie jamii kule ilipo. Sasa tunaifikiaje? Tunaifikia jamii kupitia makundi mbalimbali. Makundi ya viongozi wa dini, tunajua kabisa wana majukwaa ambayo yana waumini wengi na vile vile ni watu kwenye jamii ambao wanaaminika sana. Kwa hiyo tumeona tukiyatumia haya makundi tutapata wasaha mzuri sasa wa kufikisha hizi habari zetu kwenye yale majukwaa ambayo hawa ndugu zetu viongozi wa dini wanahudumu. Lakini vile vile wahudumu wa afya ngazi ya jamii ni watu muhimu, wanaishi na jamii yenyewe, wanatembelea kaya, lakini wanaijua jamii. Kwa hiyo tumeamua tuanze nao, washirikishe, tuwape taarifa sahihi zinazohusiana na ugonjwa wa Ebola, lakini pia tuwape mbinu za namna ya kwenda kuihusisha jamii katika mapambano ya ugonjwa wa Ebola. Kama ambavyo tulitangulia kusema wakati tunafungua mafunzo, Hii programu inahusu magonjwa mawili, ugonjwa wa Ebola na kipindupindu. Lakini kwa sasa kama taifa tuko kwenye hatari kubwa ya ugonjwa wa Ebola. Kwa hiyo nguvu nyingi inaonekana tumeziweka kwenye Ebola. Lakini pia tutagusa mambo machache kwenye swala la kipindupindu. Tunafanya hivyo kwa sababu mbinu za kimawasiliano, hasa haya mawasiliano ya afya, zinafanana. Kitu kinachotofautiana tu ni aina ya ugonjwa. Kwa hiyo tunapozungumzia namna ya kufanya mawasiliano wakati wa dharura au milipuko, na namna ya kuihusisha jamii ni sawa kabisa unavyofanya kwenye Ebola, lakini vile vile ni sawa kabisa unavyofanya kwenye kipindupindu. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanaenda pamoja, lakini kinacholeta tofauti ni aina ya magonjwa sasa ambayo tunapeleka hizi taarifa.